Pengine labda kukosekana kwa Pape Ousmane Sakho ulikuwa na wasiwasi wa namna gani?
Mimi kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3, sababu tulikuwa tuna hali mbaya, hali ilikuwa sio nzuri, najua mechi mbili tumepigwa, tumepotea. Lakini mimi nimefurahi wachezaji leo wamepambana kaja uwezo wao, wameonyesha uwezo, wamepigia timu yao kupata pointi 3. Mimi kwa swali lako uliouliza wewe kuhusiana kwa Pape Sakho, mimi naona kwa leo Simba haijaonyesha udhaifu wote. Yaani kila mmoja kwenye nafasi yake kapambana. Kila mmoja kwenye sehemu yake kaonyesha uwezo. Kila mmoja kwenye nafasi yake kapambana katika ile tulipoona. Mimi nasema kwa umoja ambao Simba wameonyesha leo wachezaji, kama watashikiana hivi tena kwenye game ya nyumbani, mechi mbili za nyumbani, pointi 9 za nyumbani na hizi tatu, jumla 9 mjomba, Simba tunaenda.
Okay, ngoja nikuulize swali moja tu ambalo nadhani pengine katika dakika hizo ulikuwa na hali ambayo sintofahamu.
Ndio.
Wakati mwalimu anafanya mabadiliko ya kumwingiza Erasto Edward Nyoni na kumtoa Moses Phiri Generali, pengine labda kwa upande wako uliona kitu gani haswa mwalimu alikiona?
Ndio. Mimi kwa nasema unajua hata wakati tumekaa pale baada ya kuingia Erasto watu wengi kama hivi mayowe ikapigwa ya kudauti. Kwa nini Erasto anaingia? Hakuna. Unajua kila mmoja anapambana katika nafasi yake. Erasto kaingia akacheza vizuri kwenye nafasi yake. Kaonyesha uwezo mzuri. Mimi nasemaje, unajua watu wasijenge zama ya kusema tufanya kiingia labda anaenda kwenda kukosea. Hakuna, ule ni mpira. Leo mtu akaingia akacheza vizuri. Mimi kwa ujumla timu yangu leo imepambana. Timu yangu imeonyesha kiwango kizuri. Napenda kuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji, mshikamano wao wa leo, uwezo wao wa leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah awajalie game inayokuja kwa Mkapa pate pointi tatu nyingine tena.
Kuna muda nilikuona kama umenyanyuka juu hivyo ukawa unatarajia kabisa goli la pili. Baada
Nimeona baada Chama kampa tena pale, sema ndio hivyo sasa. Sasa yule nyinyi sio ataka nini mpaka sisi tuingie kama sisi jamani. Chama amekuwekea. Funga basi ndugu yangu, na ndio hivyo, lakini ndio sipendi kumlaumu mtu. Kila mmoja kapambana na kila mmoja kaonyesha uwezo wake. Tumefurahi wana Simba, nguvu moja, tushikamane.
Sasa tunatoka Uganda kwa uwanja wa St Mary tunarudi kwa Mkapa. Matarajio yako wapi mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba?
Mimi nasemaje, tumepoteza kwenye game na Raja hapa, tumefungwa nyumbani. Simba haijawahi kufungwa nyumbani hata siku moja. Ni kwa mara ya kwanza toka ardhi iumbwe. Lakini nasema mistake ambayo tumetumia ni bahati mbaya. Mechi zibakia mbili, wana Simba, wapenzi wa Simba, Kisiju, Msondo Ngoma, sijui mko wapi, Mkulanga, njoeni kwa Mkapa hapa. Muone burudani na pointi tatu zinapatikana hapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tena unajua sio mchezo kumpiga mtu nyumbani kwake ambayo na yeye anataka kwenda hatua nyingine, alafu unamwacha pale na kilio, wewe unaondoka zako. Hiyo ni kitu ambayo matusi makubwa. Haya mambo tumeyazoea kwa mtani tu, anakuja hapa anapigwa na mtu alafu anaenda kule anapigwa. Si unakumbuka yule alichomfanya? Alimpiga kwanza kwenye ile siku yao ya siku ya mwenye kahe Wazalamu tunasema. Alafu akaja kumpiga nje ndani. Ina maana kibonde wake alikuwa anajipigia tu. Kwa hiyo na wao wakajua tu kwamba hawa sisi hawatoki kwa yule mkali. Wapi? Huyo hapo kalala kweupe, na tungekuwa vizuri sana leo mstari wa mbele tukaacha ile nale nale, basi hawa jamaa wangekula hata 4 au 5.
E bwana, mbunge la dakika 90 leo hii na bao pekee la Henock Inonga Baka, full back unstoppable kutokea nchini Kongo. Kwanza dakika 90 umezionaje?
Dakika 90 zilikuwa nzuri, wachezaji wamepambana kabisa, lakini na mwalimu kaja na falsafa yake ya kuona kwamba hebu hawa wachezaji wa ndani watanipa kitu, alafu hawa wa nje watakuja kummalizia nyumbani huku. Hawa wachezaji wa nje waache wa relax, wakija nyumbani watammalizia. Kweli tumeona tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu. Wachezaji kila mtu amecheza kwenye nafasi yake vizuri. Umemwona Clatous Chota Chama alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini ukimwangalia Saido alikuwa ubora, Putin Yelo Masai alikuwa yuko kwenye sehemu yake, Muzamiru Yasini shoka la bucha, umemuona nayo alivyokuwa anakata mifupa midogo midogo na mikubwa mikubwa, amefanya kazi yake. Chote kwa yote, wana Simba naamini wamefurahi. Marafiki zangu wote kina Jabu Hamisi Engineer, Mau Kigamboni, mzee wa bandari, lakini Casto Nyangema, wote wamefurahi.
E bwana, nataka nijue kitu kimoja kwanza kutoka kwako. Wakati kikosi kinatoka, Simba inaingia pasipo Pape Ousmane Sakho, Simba inaingia pasipo Jean Baleke, Simba inaingia pasipo John Raphael Bocco Papa. Ulikuwa ni mtu wa namna gani kwanza?
Majukumu mie kiukweli kabisa nilivyoona kikosi nikaona hajakosea, kwa sababu lazima uangalie wanao train kwenye mazoezi, lakini pale juu baada ya kunianzishia Moses Phiri nikaona bado kuna kitu amenipa. Umeona? Moses Phiri tunajua ubora wake. Moses Phiri akiwa ndani ya 18 mtu kaja lazima ampe kigoda akae. Umeona kuna mtu alikuja ovyo akatisha anapiga akampa kigoda. Akapiga ile mashine, sema alikuwa impossible engo, hakuweza kufanikiwa. Lakini tulikuwa tunamkosa mtu wa kuruka pale juu kuja kumwacha Phiri huko nyuma. Hakupata nafasi ya kupiga kwenye ndani ya nje ya 18, lakini ikiwa katikati. Nadhani alipiga nafasi mbili lakini akiwa impossible engo, moja ilipaa na moja kipa ikampa tabu. Umeona? Kwa hiyo ina maana siku sita hivyo, kwa sababu Simba sasa hivi ina kikosi kipana. Umeona? Kumwacha nje Sakho nilijua mbinu hii. Unajua Sakho sasa hivi akupi kitu ambacho ukakiona kila siku anakupa hicho hicho. Sakho anaweza mechi hii akacheza vizuri, lakini akaja mechi nyingine akacheza vibaya. Lakini Sakho naamini kama unamwacha wachezaji wa timbe timbe alafu dakika 25 au 30 za mwisho mpe yeye sasa, wakati kashakuja yuko fiti kiberenge, aje kuwakimbiza, atakupa kitu kizuri sana. Kwa sababu naamini kwanza lile benchi alipendi. Kama unamuona hata siku nyingine akitolewa anasononeka, benchi alipendi. Kwa hiyo ile dakika 30 za mwisho naamini atajituma kadri ya uwezo wake. Lakini umemuona leo hata Peter Banda alikuwepo bado anani. Kwa hiyo vile vifaa vyote nadhani kocha kawaambia hebu hawa waache waozawa wamalize kazi huku, tukirudi nyumbani huko. Kwa hiyo tunapoelekea ni kuhakikisha tunapata alama 9 tunazozihitaji, ila hali tuingie hatua ya robo finali. Naamini kabisa wavimba macho leo hawatalala vizuri, watanuna, maana walianza mambo mengi wavimba macho. Umeona wameanza deni la Raja tumelipa. We bwana we, acha kumkufuru Mungu we. Deni la Raja akalipe TP Mazembe kweli? Deni la Raja ukalilipe kule, deni la Mbulu alilipe Kanga, jamii tofauti. Deni la Mbulu alipe Mbulu. Kwa sababu ukisema deni la Raja kaenda kulipa TP Mazembe, TP Mazembe anacheza wapi? Shirikisho. Lakini muangalie mbabe wa TP Mazembe alomvunjisha ungo kufikia hapo ni nani? Unakuja kupata ni Vipers. Vipers kaenda kwa Raja kapigwa ngapi? 5. Sasa we unamkufuru Mwarabu, deni Mwarabu alochangamka, Mwarabu giant, Mwarabu anayejua mpira. We kweli unaweza deni lake ukalilipa wewe? Hebu akajaribu kucheza na Raja kwanza, acheze kule acheze na huku, kama kidogo ukipunguza uongo uenda 20 na beki zao zilivyopakacha.
Okay, kabla sijarudi huko bwana, baada ya matokeo hii leo sasa nafasi ya Simba unaiona wapi katika mipango yao katika hatua hii ya michuano mikubwa CAF Champions League?
Kivyovyote tu wana Simba tuungane. Mashindano haya tunayahitaji, tuna malengo yetu wapi tufike. Na hakika kama tutaungana pamoja na dua zetu ziwe moja, basi na hakika tunaingia hatua ya robo finali. Kwa sababu unaona kabisa hapa hapa hapa, yani unajua hesabu 1 toa 2, unaona imebakia ngapi? Hamna kitu. 5 toa 3, unaona hiyo. Basi kwa hiyo mimi nina hakika kwamba tunapita wala hatuna wasiwasi. Hata nani ndugu yangu Muhammad Shorepweke amesema kila mkanyatamai kununga kolwao, kila mkanyaga mavi basi hunuka kisigino chake.
Bwana Mzalamu, sasa nikurudishe tena kule ambako ulikokuwa umetoka. Hawa Vipers ambao leo hii umewafunga goli 1-0 katika ardhi ya Uganda katika uwanja wa St Mary, mnarudi tena kucheza nao katika ardhi ya Benjamin William Mkapa, jiji la Mzizima, Dar es Salaam. Young Africans walishapoteza dhidi ya hawa Vipers. Nyinyi hamuogopi kama hawa Vipers walipoteza dhidi ya Young Africans ambao walikuwa ni unbeaten katika kikosi cha msimu uliomalizika?
Hapo ndo unatakiwa wewe kujiuliza kwamba yeye bora kuliko Simba anavyosema yeye, lakini kwenye kimataifa anapigwa kwa sababu sio alipoteza haya tu, alimuita hadi ile siku ya mwenye kahe, siku yao ile, siku zao zile walizofanya nani sijui kina Mama J sijui nani, waliwaalika hapa wakawapiga, lakini wakaja tena wakapiga tena mara mbili, alipigwa hapa akapigwa kule, kwa hiyo kapigwa mechi tatu kama ngoma. Kwa hiyo ina maana sie tumeenda kumlipia deni. Umeona kipimo cha deni iko deni, umeona yule mbabe wake sie ndo tumeenda kumpiga. Kwa hiyo yule anasononeka, da tumelipwa, lakini sio ile wanaosema wao deni la TP Mazembe alipweraja Casablanca. Hili sasa ndo deni Special ambayo muhimu la kulipa. Tumemlipia deni tena tumempiga kwake. Tunasubiria tumpige na hapa alafu tuje kwenye uwiano. Bwana wenga wa hisani alikupiga ngao yenu hiyo ya jamii sijui nini, alikupiga ni ngapi? Ama mbili. Ehe, na kwenye ligi ngapi na kule ngapi, alafu sisi tutajumlisha moja letu na tutakayopata hapa kwa Mkapa tunaambia hii hapa tumelipa.
Kwa hiyo mnataka kusema mmelipa?
Tushaanza kumlipia, tumeshindwa bado magoli, lakini watakuja hapa. Kwa hiyo atakapokuja hapa ndo tutajumlisha magoli yetu. Yeye kacheza mara tatu, sisi tumecheza mara mbili, lakini na hakika magoli yetu yatakuwa mengi kuliko kwa hiyo tutafanya toa magoli yetu, toa magoli yao alomfunga mtani wetu, kwa sababu ndo tunamlipia yeye, ameshindwa na hana dalili ya kuweza, alafu tunapata ile. Unajua wanachonga sana, wanachonga sana wakijifanya wanajua mpira. Ukijua mpira ucheze klabu bingwa kwa wanaume. Ndio maana unaona Simba anakutana na Raja na unauona mpira anaupiga Raja. Leo hii hata mwana Yanga ukimuuliza bwana Horoya anaweza kumfunga Raja, utamsikia anakupa kitu cha kweli. Akirudi huku anaweza kumpiga Raja, atakwambia anakupa kitu cha kweli. Yaani ile Simba unayoona wanasema mwisho robo fainali au mwisho nusu fainali, mbele kuwahofia watu kama Raja. Sijui unanielewa? Tukisema tunachukua kombe, ina maana usikii hiyo tunachukua kombe. Labda shirikisho. Yaani ukisikia bwana malengo yetu robo finali, sio Simba tu, hata timu yoyote. Malengo yetu robo finali, malengo yetu nusu finali. Kwa hiyo kuna watu ambao unaovia hawa tukikutana naye mbele huko, iwe jua iwe mvua, kitawaka.
Kwani kombe la shirikisho hakuna Waarabu wale ambao mnakutana nao nyie?
Watatoka wapi? Sasa atacheza shirikisho bwana, kila sehemu anacheza klabu bingwa. Hamna Mwarabu yule. Utampata pale, unampataje bwana?
Kwa hiyo wote wako usiwenzie.
Hao wote Waarabu wa magoroto. Hao wote ni Waarabu wa magoroto. Ndio maana unaona leo hapa, umeona hapa tunapata katika ile kitu chetu tunasema Mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka, wa chini sasa anaenda juu, wa juu anashuka chini. Wameposti sana msimamo, Simba wa mwisho, Simba wa mwisho. Sasa Simba tushamtia ngwala wa kwanza mmoja kashashuka chini. Kwa hiyo ndo tushaanza kupanda. Tunacheza mechi ya pili tupande tena. Umeelewa? Ndo tunaipata ile wa kunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai. Kwa hiyo muda ulikuwa bado, sasa muda sasa unataradadi. Kwa hiyo tunahitaji tena waendelee kuposti msimamo mpaka tunamaliza robo finali. Mimi nakwambia wewe waache tu wadaje. Unajua hawa wanakwenda sana, timu yao ni timu ya vyombo vya habari. Kama Uingereza ikiwa inacheza kombe la dunia, vyombo vya habari vyote vyao. Wanangengai ngengai wakiingia kule kama Mwali Kigego. Mtama mmoja tu chali kachama.
Kwa hiyo sasa kwa mantiki.